Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba hao kama wanaazimio na Wakenya kwa ujumla hawataweza kubali kuweza kupepeshwa mzigo na Wanakenya Kwanza. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba ule mswada wa kifedha ambao Rais William Ruto anataka uweze kupendekezwa ama kupitishwa kwenye bunge ni mswada ambao unalenga kuweza kuwaua Wakenya, akisema kwamba itakuwaje Wakenya wako na hali ngumu ya maisha na wewe kama rais unataka kuweza kuwamaliza Wakenya kwa kuongezea ushuru wa hali ya juu. Kulingana na Raila, anasema kwamba hilo haitaweza kukubalika, na anasema kwamba Ruto akifanya mchezo basi wataweza kufanya mapinduzi ya serikali, akisema kwamba Wakenya wanaendelea kuumia na wanaendelea kuteseka na Rais William Ruto anataka kuweza kuongeza ushuru ili aweze kuwakandamiza wananchi wa taifa hili. Ikumbukwe kwamba mswada wa kifedha umeweza kuainisha baadhi ya mapendekezo ikiwa ni pamoja na kuweza kuwakata 3% wale ambao ni wafanyikazi wa umma ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Lakini Raila anasema kwamba hilo halitaweza kukubalika, akisema kwamba maisha yamekuwa magumu. Nipatie maoni yako pale chini ya tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.